Naam, ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV, kama unavyotaka kuniona sasa hivi, leo tumejipa fursa watu kama sisi Tanganyika TV kutembelea baadhi ya vitu, baadhi ya maeneo ambayo wabushe wanafanyia kazi zao za uuzaji wa nyama jijini Uvira. Na leo tuko maeneo ya Rompwe Kavimvira mjini Uvira, hivyo utakwenda kuzungumza mengi nawe ndugu mtazamaji utapata kujua mengi kuhusu wauzishaji wa nyama jijini Uvira nchini DRC. Hivyo endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili upate kujua mengi haswa kuhusu wauzishaji wa nyama ambao tunaita wabushe mlugha ya hapa kwetu nyumbani. Isaac Kimombo, karibu. Leo niko ndani ya kioski kama unavyoniona, ni sehemu ambako ndugu anachuzia nyama, tunawaita mabushe hapa kwetu DRC. Huenda kabla yote na kuendelea kujua mengi, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, mtapatwa kujua na kumjua kijana ni nani na haswa kipi kazi ambayo anaifanya hapa ndani. Kijana unaitwa nani?
Jina langu naitwa Msafiri. Mimi ni bushe natumia Kavimvira Rompwe. Kazi ya nyama inaendeka kama ipasavyo, wateja tunapata sijui nini. Tatizo tu wateja tungependa kuwakaribisha waje kwa wingi. Kilo ya mnofu 6,000, ya changachanga 5,000.
Na una miaka mingapi unaanza kuchuuza kazi ya nyama?
Bo hivi na miaka 3 hivi natumika.
Na kuhusu wateja unachuniaga wapi? Na kuhusu watu wa serikali hawakufuatiliaji kusumbua sumbua kutokana na location na sehemu ambayo unachuzia nyama?
Machuni yetu iko Mulongwe, watu wa serikali ndio wanakuja na tunawapa haki zao. Kila kitu tunalipa.
Sawa bwana Msafiri, ningependa kujua kidogo, nipe nusu ya historia ya ugumu ambao unaupata kwenye hii kazi. Ulisema machunio yako Mulongwe nao unauzishia hapa Kavimvira. Hebu niambie ugumu kidogo, historia fupi ya ugumu ambao upo kwenye kazi yako hii.
Bo ugumu ni kuhusu mwingine yetu, hatuna umeme, nyama zikilala hakuna kwenye utazilalisha. Ndio hiyo tu, ila tukipata wateja kazi tunatumika na nyama zinakwisha.
Kwa siku unamaliza miguu mingapi ya ng'ombe, za mikono mingapi ya ng'ombe?
Kwa siku huwa tunamaliza miguu miwili na lupande lumoja, yani mbavu na ile mkono.
Na ningependa kujua kama hii kazi ni ya kwako kibinafsi, aidha ni mfanyakazi, bosi yupo nyumbani, we ni mfanyakazi.
Hii ni kazi ya familia.
Kwa nini waliamua we kukupa hii kazi? We ndo mtoto wa kwanza wa familia, aidha ni kutokana na hali na ulivyo na utulivu wako?
Bo kuniamini tu na kazi natumika na wanarizika.
Naam, ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV, nilikuwa naye kijana ambaye ni Msafiri, amepata kueleza mawili matatu kuhusu kazi ambayo anaichuuza, kazi ambayo anaifanya, ni muuzaji wa nyama. Amesema yeye ni baba, ana familia, ni baba wa wake wawili na watoto. Na kwa nini ulipenda maisha ya kuwa wanawake wawili wakati maisha ya hapa kwetu nyumbani yanavyoonekanaga kila siku ni tete kuhusu kuishi na wanawake wawili ndani?
Inanitosha tu. Niko nao mimi natosheka nao. Tu niko napata angalau na waemelea kila kitu.
Na bwana Msafiri, nitaka nikuulize swali langu la mwisho.
Ndio.
Ni ipi changamoto kubwa ambayo ushaipitia kwenye hii kazi, hata ukiacha itakufanyaga maisha yako mazima ubaki unaikumbukaga siku zote kwenye maisha yako?
Bo inanifaa. Bo chochote tukile, ikiwa kama ni nguo au nini na vitu vingine kadhalika, navipatia kupitia hii kazi tu.
Sasa bwana Msafiri, mimi na pesa 500 utanipa kichwa cha ng'ombe?
Hapana, uweze pata mkubwa, ni pesa ndogo sana hiyo.
Eti bwana, tunasaidiana bwana.
Pesa ndogo sana. Uweze pata.
Sawa ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambu aka Ken Brino, ambaye kama mwongozaji wa kipindi hichi, bila kumsahau director kiongozi wa kipindi chetu ABEMA Charles. Hivyo tukutane wiki ijayo. Bye.